Kwanza kabisa niseme Kenya ndo watu ambao wamesoma sana kuliko wa TZ, kwa sababu yalianza kuzaliwa mashule halafu ndo watu wakafata. Yaani Kenya mashule ni mengi kuliko wa jiji Nairobi limejengeka, tunajua. Barack Obama kaongoza Marekani kwa sababu ya kusoma kwa Kenya, tunajua. Ila kuna utofauti kati ya kusoma na kuelimika. Wa TZ wameelimika kwa sababu kiulimwengu kiongozi ni baba yetu aliye juu, kinchi kiongozi ni rais, kifamilia ni baba yetu aliye chini. Na Mungu ashasema kama huwezi kumheshimu mwana, huwezi kumheshimu baba. Kuwa kiongozi ni nyota ambayo unapewa na Mwenyezi Mungu. Sio kila mwanaume ni baba na sio kila kiongozi ni rais. Kama huwezi kumsikiliza kiongozi wako, rais wako, nini maana ya kiongozi? Na mnasema kwamba Watizia hawana akili, ni kama watu waliolala, kwa sababu wanaburuzwa na viongozi. Vipi nyewe mnaoburuza viongozi wenu? Ina maana hawana akili? Ni watu waliolala. Na ukimtukana mtu kwa kilugha ukaona hajakujibu, jua hajakuelewa, na asipokuelewa ni kama umejitukana wewe. Mnasema kwamba Kenya imejengeka, mnatuonesha Nairobi, mnajificha nyuma ya kamera. Nimeenda kwa Wakuyu, kwa Wakamba, na kuna sehemu inaitwa Matepes, kituo cha polisi kimejengwa na mabati. Sasa kama serikali ni maskini, raia mtatajirika lini? Na bora ingekuwa ni matofali na mabati, yaani ni mabati na maba. Shenzi kabisa.